Karibu sana mtazamaji wa BizTV. Ifuatayo ni taarifa kwa umma iliyotolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda, Dodoma, Septemba 21 mwaka 2022. Mnamo tarehe 20 mwezi Septemba 2022, Wizara ya Afya ilipata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari juu ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda. Taarifa ilieleza mgonjwa aliyethibitika kuwa na ugonjwa wa Ebola amefariki wilayani Mubende nchini Uganda. Taarifa hizo zilionyesha kuwa na dalili za homa kali, degedege, kutapika matapishi yenye damu, kuharisha na kutoka damu machoni. Taarifa za uchunguzi zinaonyesha ugonjwa huu umesababishwa na kirusi cha Ebola aina ya Sudani. Uwepo wa ugonjwa huu katika nchi jirani unaiweka nchi ya Tanzania katika hatari kutokana na mwingiliano mkubwa wa watu kupitia mipaka ya nchi kavu, viwanja vya ndege na bandari. Dalili kuu za ugonjwa huu ni pamoja na homa kali inayoambatana na kutokwa damu katika matundu ya mwili, yaani pua, njia ya haja kubwa na ndogo, mdomoni, masikioni na machoni, hali inayopelekea kifo kwa muda mfupi. Ugonjwa huu unaenea kwa kugusa majimaji ya mwili wa mgonjwa, mfano mate, damu, mkojo na machozi. Endapo utapata au kuona mtu mwenye dalili hizi, unashauriwa kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya mapema. Wizara imewaagiza waganga wakuu wa mikoa na halmashauri nchini kuimarisha utoaji wa elimu, ufuatiliaji wa ugonjwa, uchunguzi wa kitaalam na kuhakikisha upatikanaji wa vifaa tiba na kinga muhimu katika maeneo yao. Vilevile wameelekezwa kuimarisha uchunguzi wa wageni wanaoingia nchini kupitia mipaka ikiwemo matumizi ya vipima joto, yani thermoscanners. Wizara inapenda kuwajulisha kwamba hadi sasa hakuna mgonjwa wa Ebola nchini. Aidha, wizara inawashauri wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, kuepuka kugusa mwili au majimaji ya mwili wa mhisiwa au mgonjwa wa Ebola na kuepuka safari zisizo za lazima kutembelea maeneo yaliyoathirika na ugonjwa huu.